Ni Ijumaa ya Julai 19 mwaka huu 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, mahala ambapo tunakuwa na sehemu kadha wa kadha. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya yasemavyo magazeti. Hapo awali ulikuwa naye Swalehe Makoya akikusomea magazeti mbalimbali yaliyotufikia studio katika siku hii ya leo. Kuinuka kwake ndo kunanifanya mimi niketi hapa kwa ajili ya Jahara sehemu ya kwanza, mahala ambapo tunakuwa na mahojiano na watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Jina langu ni Hamisi Christopher, basi nikusihi ungane nami kuanzia sasa mpaka tamati. Mtazamaji, leo tumepata bahati ya kutembelewa na watu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA kilichopo kule mkoani Morogoro. Huyu ni Elizabeth Makongoro ambaye ni afisa udahili, lakini pia hajaja peke yake, ameambatana na mwenzake ambaye ni Dr. Devota Mosha. Huyu ni mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Niwakaribishe sana katika studio zetu na tunafurahi kwa kuwa nanyi leo kwa sababu tunakwenda kuzungumzia mambo ya kilimo, lakini pia zoezi zima linaloendelea kule Mnazi Mmoja la maonyesho ya vyuo vikuu ambayo yanaratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Niwakaribishe sana Dr. Devota, lakini pia mtafiti Elizabeth Makongoro. Tuzungumzie Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Mtu tu akianza kusikia anahisi labda Chuo Kikuu cha Kilimo SUA kinahusika na mambo ya kilimo, kilimo tu, kilimo, mambo ya kilimo kama hivyo. Huko tutakwenda kuzungumzia, lakini kwanza tuzungumzie Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, sehemu ambako kipo, historia yake kwa ufupi na mambo yake hasa ambacho kinajihusisha nacho, tukianza na Dr. Devota.
Asante mtangazaji.
Ndio.
Kwa ujumla Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kiko Morogoro. Ni chuo ambacho mara nyingi kinachanganywa na chuo cha Mzumbe, lakini ni chuo kikuu cha kilimo.
Ndio. Ndio.
Chuo chetu kilianzishwa tarehe 1 Julai mwaka 1984. Chuo hiki kabla ya hapo kilikuwa ni kitivo kimojawapo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kikiwa kinatoa masuala ya kilimo, misitu pamoja na sayansi ya tiba ya mifugo.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya hapo sasa ndio tulipoanzisha rasmi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na chuo hiki kwa sasa kina kampasi kuu nne. Kuna kampasi kuu ambayo iko Morogoro mjini, ni kama kilomita 3 toka Morogoro mjini. Na tuna kampasi ya pili inaitwa Solomon Mahlangu, yenyewe iko Mazimbu.
Ndio.
Na tuna kampasi nyingine Olmotonyi, Olmotonyi yenyewe iko Arusha. Alafu tuna Mazumbai iko Lushoto Tanga. Ukiacha hapo pia tuna vitengo vidogo vidogo, kwa mfano tuna kitengo cha mazoezi Mbinga, Mgeta na sehemu nyinginezo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba chuo kilianza kama kitivo, lakini sasa hizi ni chuo kikubwa, chuo kikuu, na kinatoa zaidi elimu kwenye mambo ya kilimo, elimu mazingira, misitu, ufugaji na pia elimu kwa walimu wa sayansi mbalimbali wanapatikana hapo.
Ndio. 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 Wanapatikana. Sawa, kwa ile dhana kwamba watu walio nje wengi wanafahamu kwamba akisikia Chuo Kikuu cha Kilimo SUA anajua ni kilimo tu, au ni kilimo, ni kilimo. Kumbe kuna walimu pia, kuna watu wanashughulika na mambo mengine. Tukushukuru sana. Tuhamie kwako afisa udahili Elizabeth Makongoro. Tuzungumzie zoezi zima ambalo linaendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja, swala la maonyesho ya vyuo vikuu. SUA nao ni moja kati ya chuo ambacho kiko pale. Zoezi hasa likoje, na kwa upande wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA mpaka sasa mmefikia wapi na ni kwa jinsi gani mnapokea wanafunzi wengi ambao wanahitaji kudahiliwa kwa mwaka wa masomo 2019 2020?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tumepata nafasi pia ya kushiriki katika maonesho ya vyuo vikuu, na lengo kuu letu la ushiriki hapo ni kuwasaidia waombaji, kuwaambia sifa zinazotakiwa katika programu tofauti tulizonazo, lakini pia kuwashauri namna gani wanavyoweza kuomba na wakapata kwa urahisi.
Ndio. Ndio.
Tuko pale tukipokea waombaji wa kidato cha 4, waombaji wa kidato cha 6 na waombaji waliomaliza diploma katika vyuo mbalimbali. Pale tunatoa ushauri kama nilivyosema wa kozi na sifa kulingana na ufaulu wa mwanafunzi, lakini pia tunamsaidia mwanafunzi kutuma maombi yake katika chuo chetu moja kwa moja. Labda ndugu mtangazaji, ukiniruhusu nieleze sifa katika haya magrupu matatu.
Karibu.
Mwanafunzi anaweza kuja kusoma Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro endapo akiwa amemaliza kidato cha 4.
Kidato cha nne tutamtaka mwanafunzi huyo awe na cheti chake cha form 4 kikiwa na D4 za masomo yoyote. Alafu pia tunapokea mwanafunzi aliyemaliza kidato cha sita katika combination zote. Naomba nitoe msisitizo hapo, wanafunzi wengi wamekuwa wakifika hapo bandani pia na wasiwasi. Anauliza, mimi nimesoma KLF. KLF manake amesoma Kiswahili, language na French. Anauliza, mimi hapa SUA ninaweza kusoma? Napenda niwatangazie wanafunzi wote pamoja na wazazi kwamba SUA tunapokea combination zote za kidato cha sita. Kuna programs nzuri tu kwa ajili ya wanafunzi wote. Kwa mwanafunzi akiwa amemaliza kidato cha sita, tunamtaka awe na ufaulu wa D, D, yani awe na D2 katika masomo ya msingi katika kila program. Na pia tunapokea mwanafunzi aliyemaliza diploma katika vyuo vya ualimu, diploma katika vyuo vya mifugo, diploma katika vyuo mbalimbali, endapo atakuwa amepata GPA ya 3 na cheti chake cha kidato cha 4 kiwe kina D4 katika masomo yanayotakiwa. Wanafunzi wa aina zote hizo tatu, ndugu mtangazaji, tunawapokea.
Mnapokea. Sawa, katika banda la SUA mwitikio mnaona ukoje kutoka kwa wengine? Wazazi wanafika wanataka wajue taarifa mbalimbali kwa ajili ya watoto wao, lakini pia wanafunzi wenyewe nao wanafika. Mwitikio ukoje? Wanajitokeza kwa kiasi hicho? Wanavutiwa na jinsi ambavyo mnawaeleza?
Asante ndugu mtangazaji. Mwitikio ni mkubwa sana kwa kweli. Mwitikio ni mkubwa, tunapokea wazazi wengi, wanafunzi wengi. Uzuri au tofauti kati ya chuo chetu na chuo na vyuo vingine ni kwamba chuo chetu kina programs ambazo ni tofauti, huwezi ukazikuta na sehemu nyingine pia.
Tofauti.
Kwa hiyo wanafunzi wengi wanakuja pale moja kwa moja pamoja na wazazi, akiwa anajua kwamba mimi ninataka kwenda SUA nitapata kitu fulani, nikitaka kozi fulani nitaipata SUA tu, siwezi nikaipata sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, uitikio ni mkubwa, tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni tukirejista wanafunzi.
Nikushukuru sana. Naona hapa Dr. Devota naye anataka aongeze kitu, karibu.
Asante sana. Labda kwa nyongeza tu ni kwamba yani mwitikio ni mkubwa kiasi kwamba hata wale walioko mikoani wanapiga simu kuweza kupata taarifa mbalimbali jinsi ya kujisajili na kujiunga na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Ndio. Jinsi ya kujisajili. Sawa. Tuame kidogo huko sasa, turudi katika mada yetu ambayo tunazungumzia mchango wa Chuo Kikuu cha Kilimo SUA katika kufikia Tanzania ya viwanda. Tukianza na Dr. Devota Mosha. Juhudi gani zaidi zinafanywa na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA? Rais anapigania zaidi swala zima la kufikia Tanzania ya viwanda. Na tunajua kwamba kiwanda kinahitaji, wazungu wanasema raw materials, afu hizo zinatakiwa ziwe produced katika hali ya utaalamu ama taaluma, na taaluma hiyo sana inapatikana katika Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Mnalizingatia kwa kiasi gani hili na mnachukua jitihada gani muweze kwenda na matakwa haya ya Mheshimiwa Rais katika serikali yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyosema awali, chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo sio chuo cha kilimo tu kama kinavyoeleweka.
Ndio.
Tuna digrii mbalimbali ambazo sasa digrii hizi kwa mfano tuna digrii ya uhandisi wa kilimo na tuna digrii ya umwagiliaji wa uhandisi, na digrii hizi kwa ujumla zinatoa wanafunzi ambao wamebobea kwenye masuala ya vitendea kazi vya kilimo, ambao sasa wanatoa mashine mbalimbali, mashine hizo kwa ajili ya usindikaji wa chakula na pia kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kilimo.
Ndio. Ndio.
Kwa mtindo huo sasa unakuta kwamba wanamrahisishia mkulima kuweza kuzalisha kwa wingi na kuweza kuchangia raw material kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo na hata viwanda vikubwa. Ukiacha hiyo, pia kuna digrii ya sayansi ya chakula, na digrii hii sasa inatoa wataalamu ambao wamebobea kuweza kuajiriwa kwenye viwanda mbalimbali hapa nchini, ambapo kwa mtindo huo wanaongeza mapato na tija katika uzalishaji wa bidhaa za viwanda.
Kwa hiyo kwa nafasi moja ama kwa namna moja au nyingine inachangia kwa kiasi kikubwa zaidi kufikia uchumi wa viwanda.
Ndiyo maana yake kwa mtazamo huo sasa, na chuo chetu kina mchango mkubwa kwenye kufikia lengo la Tanzania kuweza kufikia uchumi wa viwanda na kuweza kujikuza zaidi katika kilimo, ufugaji Na viwanda vya chakula.
Sawa. Inawezekana serikali kweli inatambua Chuo Kikuu cha Kilimo SUA kina mikakati hiyo ya kufikia huko, lakini ni wanasaidia kiasi gani sasa katika kujitahidi kutoa wataalamu katika kile chuo ili kiweze sasa wataalamu waweze kunufaisha katika hizi zama na katika hali mbalimbali. Tumeona kuna matrekta takriban 10 kipindi cha nyuma yametolewa mwaka jana nakumbuka. Ile inaonyesha juhudi za serikali katika, lakini bado eleza mchango wa serikali kidogo ni kwa jinsi gani inakisukuma Chuo Kikuu cha Kilimo SUA ili kiweze kufikia sasa lengo lake la kufikia Tanzania ya viwanda, msaada sana sana kutoka katika serikali.
Asante sana. Kama tulivyosema, chuo chetu kina degree mbalimbali, kuna za sayansi na nini. Serikali ina mchango mkubwa katika kuwafadhili wanafunzi wanaosoma pale ili waweze kupata hiyo elimu. Na kwa mtindo huo pia ukiangalia degree zetu tuna sehemu ambayo wanajifunza kwa vitendo, ni field practical, wanaenda maeneo mbalimbali ili kupata uzoefu halisi na kuweza kutumika katika viwanda mbalimbali. Serikali pia inatusapoti, inatoa ufadhili kwa wanafunzi wetu ili waweze kupata hiyo elimu ya vitendo kikamilifu.
Kikamilifu.
Ndio.
Sasa tuhamie kwako Elizabeth Makongoro, tuzungumzie kwa macho ya kawaida ukitazama ama kama yako kwenye makablasha kule ofisini, Chuo Kikuu cha Kilimo SUA kimefikia mafanikio gani hasa tangu kilipoanzishwa mpaka sasa unavyokiona katika masuala mazima ya jinsi inavyotoa wanafunzi na jinsi wanavyoisaidia jamii? Kwa macho ya kawaida wewe tangu uko pale mpaka sasa, mafanikio.
Asante ndugu mtangazaji. Mafanikio ni makubwa yanaonekana na hasa kwa wahitimu wenyewe waliotoka pale chuo. Ukitaka kuona mafanikio ni vizuri kuangalia watu waliopitia pale baada ya kutoka chuoni wanafanya nini. Naweza nikatoa mfano kidogo. Baadhi ya wahitimu waliotoka pale Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo wameweza kujiajiri katika sekta mbalimbali za kilimo, mifugo na hata misitu pia. Naweza nikatoa mifano michache. Kwanza, serikali yetu imewasaidia wanafunzi waliopo pale chuoni ambao walimaliza shahada zao za kilimo. Serikali ilitoa pesa kwa ajili ya hao wanafunzi ambao wamemaliza kuweza kujenga vitalu nyumba. Vitalu nyumba ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba ni greenhouses ambazo zipo wamepewa fandi kufanya katika mikoa 70. Kwa hiyo watajenga vitalu nyumba katika wilaya 70, lakini pia watawafundisha vijana katika hizo wilaya. Pia tunao vijana ambao wamebobea katika utengenezaji wa mazao ya nyuki, yaani asali pamoja na nta. Hao wako kule Singida wanatengeneza asali wao wenyewe na nta pamoja na mazao yake, yaani mishumaa. Lakini kwa pale Morogoro naweza nikatoa mfano, kuna kampuni inaitwa Shambani Graduates. Hawa ni wahitimu waliotoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, walijiunga pamoja wakaweza kuanzisha kiwanda chao cha maziwa. Walianza kama kiwanda kidogo, lakini sasa hivi wanasambaza maziwa yao nchi nzima, na hata pa Dar es Salaam ukipita kwenye supermarkets pamoja na maduka mbalimbali utakuta bidhaa zao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mafanikio yanaonekana kutoka kwa wahitimu. Na ukienda katika sekta mbalimbali za serikalini, labda kwenye sekta za kilimo na mifugo, karibu madaktari wote wa mifugo walioko Tanzania hii wamepitia chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo. Mabwana shamba na mabibi shamba, mabwana misitu.
Ndio.
Kwa Tanzania hii ukienda katika wizara zetu na sekta mbalimbali, hayo yote ni mazao ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo kwa kuangalia wahitimu waliotoka na wanavyofanya nje, hayo ndiyo mafanikio ya chuo chetu.
Asante mtazamaji, nikukumbushe niko na Elizabeth Makongoro, huyu ni afisa udahili kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, ameambatana na Dr. Devota Mosha, huyu ni mtafiti pia kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Kubwa zaidi tunazungumzia mchango wa SUA katika kufikia Tanzania ya viwanda kama inavyotakiwa na serikali ya Tanzania. Tumezungumzia mambo kadha wa kadha, lakini pia tumezungumzia zoezi ambalo linaendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika maonyesho yanayoratibiwa na Tume ya Taifa ama Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU Katika maonyesho hayo, na tumesema Sokoine University ni moja kati ya chuo ambacho kiko pale kinajihusisha na maonyesho hayo. Tukirudi kwako Dr. Devota Mosha, tuzungumzie mpaka sasa umezungumzia mambo mengi na mengine tumeyasikia, lakini kubwa zaidi mtu akisikia Chuo Kikuu cha Kilimo SUA mnajivunia nini hasa? Yanaweza ukatembea kifua mbele, nini hasa ambacho mnajivunia zaidi ambacho vyuo vingine kote unaweza usikikute?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu kimoja kikubwa ambacho tunajivunia ni kwamba chuo chetu kinatoa mafunzo ya nadharia na kwa vitendo. Na kama nilivyosema mwanzoni, tuna kampasi nyingine ambazo ziko nje ya chuo. Nilisema kuna Olmotonyi iko Arusha, kuna Mazimbao iko Lushoto Tanga. Kwa hiyo wanafunzi wanapata muda wa kwenda kule kwa wiki kama 4, kuanzia wiki 4 mpaka 9 kwa ajili ya kufanya field practical kwa vitendo yani.
Ndio.
Na hapo sasa wanapata uzoefu na elimu ambayo inawasaidia wao sasa aidha kuweza kujiajiri wenyewe katika shughuli sekta mbalimbali za kilimo, mifugo, misitu, viwanda. Na pamoja na hiyo anaweza akaajiriwa serikalini, na anapoajiriwa serikalini basi anakuwa ni mtu mwenye uzoefu wa kuweza kufanya kazi kwa ubora zaidi, na hivyo kutoa mchango mkubwa katika kilimo na sekta nyingine ambazo nchi yetu inategemea ili kuweza kubadilisha uchumi wa kiwango cha chini na kwenda uchumi wa hali ya kati.
Sawa. Naona kule anataka naye ongezee mtafiti. Karibu sana.
Asante, mimi ni afisa udahili.
Afisa udahili na.
Ndiyo. Umesema kwamba ni kitu gani tunajivunia na kinatutofautisha SUA labda pamoja na vyuo vingine.
Ndio. Ndio.
Ndugu mtangazaji, naomba niseme kwa wazazi na watazamaji, wanafunzi asubuhi ya leo kwamba unapokuja pale SUA una uhakika utamaliza kozi yako, programu yako kulingana na muda na wakati unaotakiwa, na pia ukitoka pale kama alivyosema Dr. Mosha unakuwa ni mbobezi. Kuna ule usemi wanaosema kwamba wanafunzi wanasema niko hapa SUA ninachukua degree. SUA hauji kuchukua degree, unakuja kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo kama unakuja kusoma utaondoka ukiwa umeiva kabisa. Kwa hiyo tuwahakikishie wazazi na wanafunzi watakapochagua kuja kusoma Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo hawatakuwa wamechukua tu, watakuwa wamesoma na wamebobea katika taaluma mbalimbali. Pia kitu kingine, chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo, taaluma zake hauwezi ukazipata katika vyuo vingine hapa Tanzania. Tunaposema labda tunatoa shahada ya misitu, huwezi ukaenda chuo kingine ukakuta wanatoa shahada ya misitu. Tunaposema tunatoa shahada ya sayansi ya udongo, mtaalamu anayejua kupima udongo unafaa kulimwa nini, nini kiongezwe, nini hakifai, huwezi ukamkuta chuo kingine hapa Tanzania. Ni lazima atoke SUA. Tunaposema tunamtoa daktari wa mifugo, huwezi ukamkuta sehemu nyingine hapa Tanzania anasoma Bachelor of Veterinary Medicine, ni lazima atoke SUA tu. Na kwa tofauti hiyo tuwahakikishie wazazi na wanafunzi, kama ni chuo ambacho kinatoa shahada za kipekee pekee, maana yake hawa watu sokoni wanahitajika, watu wako wachache. Kwa hiyo ni tofauti, ndugu mtangazaji, ambayo inatutofautisha sisi na watu wengine.
Kama mtukumbushe na wale panya wale, nao pia tusiwasahau, ni panya pekee ambao wanapatikana, wanaweza kulipua kugundua mabomu yalikotegwa.
Kugundua mabomu yalipotegwa, na pia kwa sasa wana uwezo wa kugundua vimelea kwenye TB. Kwa hiyo wanasaidia sana, yani wanasaidia kuweza kugundua, kuangalia katika zile sample mbalimbali zinazo za wagonjwa kwa muda mfupi, wanaweza wakatambua kwamba ni mgonjwa gani ana vimelea vya TB, na hivyo kurahisisha ile upimaji wa vimelea vya TB katika mahospitali mbalimbali ya taifa.
Vya TB, sawa. Sawa. Katika tunaziita kampasi ambazo umezitaja, umesema iko nyingine Morogoro, kilomita 3 tu kutoka Morogoro mjini, nyingine umesema iko Mazimbu. Tuzungumzie ni kwa kiasi gani sasa elimu ambayo inapatikana pale, wataalamu ambao wako pale kwa namna ya kawaida wanasaidia jamii zinazowazunguka. Kwa mfano ukisema kampasi ambayo iko Solomon Mahlangu, kuna watu kule sijui Lukobe wanakaa, ni wakulima. Tuzungumzie katika jamii za kawaida, ni kwa kiasi gani wataalamu, wanafunzi wanasaidia jamii ambazo zinawazunguka kutoka pale SUA. Huenda ni ushauri, maana watu inawezekana wanalima bila kufuata Misimu ile bila kufuata taratibu fulani za udongo, natakiwa upumzishe ardhi kama hivyo. Ni kwa kiasi gani mnasaidia zile jamii ambazo zinawazunguka
Asante sana. Ya chuo chetu, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa kushirikiana na wanafunzi, watafiti, wanafunzi na walimu, pia tunatoa huduma mbalimbali. Huduma hizo kwa mfano, kuna wakulima ambao wako ndani ya Morogoro wanaweza wakaja na udongo ukapelekwa kwenye kitivo cha college au ndaki ya agriculture na ikaweza udongo ukapimwa ili kuweza kuwaambia kwamba udongo huu unafaa mazao gani zaidi, na kama kuna upungufu labda wa madini fulani, basi mkulima atashauriwa aweze kuongeza mbolea gani ili kuweza kupata mazao zaidi. Pamoja na hiyo, kuna kitengo cha ambacho kinahusiana na machapisho mbalimbali. Kwa hiyo machapisho yale ambayo wanafunzi wameyazalisha yanatengenezwa kwa lugha rahisi, lugha ya Kiswahili, ambayo sasa inatoa ushauri mbalimbali jinsi ya kilimo bora, kulima kufuata hatua bora za kilimo, kufuga kufuata hatua mbalimbali za kilimo, na pia tiba mbalimbali, aidha tiba za asili au za kitaalamu kwa ajili ya mifugo na wanyama mbalimbali. Na sasa vipeperushi hivyo vinapelekwa kwa wakulima wahusika na wafugaji katika nchi yetu ili waweze kupata ile elimu na kuitumia katika uzalishaji wa mazao ili wapate mavuno mengi na kuongeza kipato katika kaya zao. Pamoja na hiyo, wanafunzi kama tunavyosema kwamba wanaenda field practical, wakiwa kwenye ile field practical wanasaidia kutoa elimu ambazo zinawasaidia hata wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kujua kutengeneza chakula kwa usalama zaidi na kujua kutengeneza lishe kwa ajili ya kuweza kuwapatia makundi mbalimbali ambayo yanahitaji kuboresha afya zao. Kwa hiyo hiyo elimu inasambaa kwa kupitia watafiti, walimu pamoja na wanafunzi wetu.
na wanafunzi? Sawa, kwa kumalizia, tumebakiwa na dakika chache. Tukirudi kwako afisa udahili, wanafunzi wanasema wanakutana na changamoto gani zaidi katika kufanya zoezi zima, labda wanapokuja kwa ajili ya udahili, ama wewe unaona kuna changamoto ipi ambayo bado ipo, labda kutoka kwa wanafunzi kutokuwa na uelewa fulani, ama katika mfumo labda, maana kwa sasa hivi watu wanaomba vyuo kupitia mtandao. Changamoto zaidi iko wapi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli changamoto kubwa sana unayokutana nayo waombaji katika chuo chetu, tunaweza kusema hakuna changamoto kubwa sana, kwa sababu mfumo wetu ni rahisi kabisa, lakini pia mfumo wetu umeunganishwa na mifumo mingine ambayo ni muhimu kukamilisha uombaji wa wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, mfumo wetu umeunganishwa na Baraza la Mitihani, Baraza la Ufundi, na hakuna haja tena ya mwanafunzi kusema kwamba atahitajika labda askani cheti, aweke na nini. Ni yeye tu kuwa amejua namba yake ya form 4 au namba yake ya diploma au namba yake ya form 6. Kwa hiyo changamoto kubwa sana hakuna. Na bahati nzuri sasa hivi tuna umeme karibu wilaya zote na vijiji vya jirani. Kwa hiyo mwanafunzi anahitaji tu kufika, kama hana simu ya smart, anahitaji tu kufika kwenye internet cafe yoyote, haitamchukua dakika 10 kukamilisha maombi yake. Kwa changamoto mpaka sasa kwa kweli iliyo kubwa sana hatuna, labda ni hizo changamoto ndogo, mtu hana simu ya kiganjani ambayo ni smart au yuko mbali kutoka kituo kimoja kwenda kufikia internet cafe, lakini yote hayo yanaweza kufanyika.
Inaweza kufanyika. Sawa. Tena kwa kumalizia, kama kuna kitu chochote unataka uzungumze kabla hatujafunga, huenda sijakuuliza lakini ungetamani ukiseme sana, lakini sijakuuliza.
Asante. Nafikiri ni kuendelea tu kutoa msisitizo kwa wazazi pamoja na waombaji. Watakapochagua kuja kujiunga na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, hawatasikitika hapo baadaye, kwa sababu wataweza kujengewa uwezo wa kuajiriwa au kujiajiri wao wenyewe na kuweza kutimiliza mahitaji yao na ndoto zao.
Ndio.
Kwa kama wanataka kujiajiri, wafike Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, watapata taaluma mbalimbali zitakazowajengea uwezo wa kuweza kujiajiri wenyewe, kutoa ushauri, lakini pia na kuajiriwa katika sekta binafsi na hata za umma.
Na mtazamaji, huyo ni afisa udahili Elizabeth Makongoro akizungumza zaidi kuhusu swala zima la udahili, akisema hakuna changamoto kubwa zaidi, japo anawasihi tu watu wengi, wazazi pamoja na wanafunzi waweze kuomba ili Mambo yaweze kuwa safi. Nikihamia kwa Dr. Devota Mosha, nawe kama kuna lolote ambalo sijakuuliza ila ungependa uliseme, sio kusema yani uliza, ungependa uliseme, sipokuuliza karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, mengi nimeongea, na mimi tu nitoe msisitizo kwa wazazi na wanafunzi kwamba ile dhana kwamba Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kinatoa digrii za kilimo tu ni hapana. Tunatoa digrii nyingi ambazo kama tulivyojieleza ni digrii mchanganyiko kwenye upande wa kilimo, mifugo, umwagiliaji, uhandisi umwagiliaji, digrii ya sayansi ya chakula, tiba ya mifugo na vinginevyo. Pamoja na hiyo niseme kwamba ukiacha hizi digrii za kwanza, pia tunatoa digrii ya pili, nazo zinaambatana na mambo hayo hayo: kilimo, mifugo, maendeleo ya jamii na shughuli nyingine kama nilivyoelekeza. Pamoja na hiyo pia kuna PhD mbalimbali. Kwa ni waombe wazazi pamoja na mwanafunzi husika, unapomaliza digrii ya kwanza basi ujitahidi kuweza kujiunga na chuo chetu kwa ajili ya digrii ya pili na ya tatu.
Na tatu.
Ndiyo.
Sawa, nikushukuru sana Dr. Devota Mosha, mtafiti kutoka SUA, lakini pia afisa udahili Elizabeth Makongoro kwa kufika. Bila shaka mtazamaji na wanafunzi, wazazi, sasa hivi inawezekana kuna baadhi ya maswali watakuwa wamejibiwa kutokana na haya ambayo tumezungumza hapa. Asanteni sana. Naam, karibu kwa sekunde 30.
Asante. Asante. Labda tunaomba tutoe mawasiliano. Kuna wengine hawawezi kufika katika mabanda yetu, lakini tuna namba zetu kwa ajili ya kuwasaidia.
Sawa.
Naomba nizitaje.
Sawa.
Ni 0737 462 229. Narudia tena 0737 462 229. Na nyingine ya pili ni 0737 462 230. 0737 462 230. Asante ndugu mtangazaji.
Sasa kama kuna website hivi, tovuti,
Ya, tovuti yetu ya chuo ni www.sua.ac.tz.
kwa mara nyingine mtu atakuwa amesikia vibaya.
Asante. Asante. www.sua.ac.tz.
Haya, asante sana, niwashukuru kwa kufika.
Asante.
Tunashukuru sana.
Mtazamaji, alikuwa Elizabeth Makongoro, afisa udahili kutoka SUA, lakini akiambatana na Dr. Devota Mosha, huyu ni mtafiti naye kutoka SUA. Tunakwenda katika mapumziko, tutarejea kwa ajili ya Jahara sehemu ya pili. Endelea kuwa nasi.